Tunapiga injili hapa, tunawaalika watu waje kwenye mkutano. Wachache wamesogea, lakini wengi wako huko mbali. Hebu angalia kitu kimoja, ikitokea kuna watu mnapigana ngumi pale, utaona miguu ni mepesi kwenda kuangalia, lakini tunawaambia waje wasikilize injili, hawataki. Miongoni mwa vitu ambavyo Mungu anachukia ni miguu inayokimbilia maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Itokee ajali mara moja hapo, utakuta lundo la watu wanaenda kushuhudia jinsi mtu anavyokata roho, lakini ukiwaambia waje washuhudie neno la Mungu, Mungu anavyoponya watu, watu hawataki. Hayo ndiyo mambo ambayo Mungu anayachukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni wakati mzuri ambapo tutaenda kusikiliza maneno ya Mungu. Nami niwapongeze sana Eden Kwaya, niwashukuru kwa nyimbo mbili mlizoziimba, ni nyimbo nzuri sana. Basi waliokaa nyuma yangu niombe sasa wageuke upande mwingine. Tunaenda kumleta mpako mafuta wa Bwana, mtumishi wa Mungu Bishop Eliasaph Mattayo kutoka Dar es Salaam. Anaenda kuihudumia roho yako jioni ya leo. Anaenda kuganga mahali ambapo hapana tiba. Inawezekana umeenda sehemu mbalimbali ukitafuta tiba ya matatizo yako. Huyu Yesu mtenda miujiza amemleta daktari, sema amina. Amemleta daktari kwa ajili yako jioni ya leo. Ni wewe kutega sikio lako na kufungua moyo ili Yesu akuhudumie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi wakati askofu anasimama mahali hapa, pia ataombea matoleo yetu, kwa sababu neno la Mungu linatuambia katika Waebrania sura ile ya 7 na mstari ule wa 7 kwamba haikanushiki kwamba mdogo anabarikiwa na mkubwa. Basi kabla hajaanza mambo yote ataombea sadaka na kisha ataendelea na neno la Mungu. Kwa heshima kubwa nimkaribishe Baba Askofu, karibu kwa ajili ya huduma ya neno la Mungu. Makofi na vigelegele kwa ajili ya mpako mafuta wa Bwana. Haleluya, haleluya, amina. Amen.
Yesu asifiwe. Baba Dodoma, Bwana Yesu apewe sifa. Piga kelele, haleluya. Baba Yesu, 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 Yesu. Haleluya, ninawaletea habari njema ya mwanamume mmoja, mtu mmoja, jina lake ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninawasalimu katika jina la Yesu,
Amen.
jina lipitalo majina yote.
Amen.
Watu wa Msalato Mnadani, nyama choma, Yesu amenituma kwa ajili yako. Haleluya,
Amen.
amenituma nikutoe chini ya bahari, nikutoe katika chupa ulikofungiwa, nikutoe katika viungo vyao. Amenituma uachiliwe. Ni habari njema. Yeye aliye nabii mkuu ameingia mnadani. Basi ninayo heshima mbele za Bwana Mungu aliye hai kwa serikali yetu tukufu inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa maongozo yake kazi inaendelea, amani inadumishwa, kuna utulivu na upo huru wa kuihubiri Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nasi tukiwa mahali hapa tutatamka ulinzi wa malaika juu ya amiri jeshi wa majeshi yanaonekana kwa macho ya nyama. Nami pia Ninawashukuru uongozi wa serikali, afisa mtendaji, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Msalato, jeshi la polisi ambalo linaangalia usalama wa raia na mali zake, kwa kutupa kibali. Tulikwisha pata kibali kutoka kwa Bwana ya kwamba watu lazima waokolewe, ya kwamba wenye kansa, kansa itapona, ya kwamba wenye ukimwi utayeyuka, ya kwamba wenye uvimbe itafanyika operation. Na tumepata kibali kutoka kwa serikali tukufu. Bwana awabariki wote walio viongozi, afisa mtendaji, mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mkuu wa polisi wa kituo cha Msalato.
Haleluya!
Nami naomba niwashukuru viongozi wa kanisa la Pentekoste Motomoto, Mchungaji Elisha, mwangalizi Joel, ambao ni wenyeji wetu mahali hapa, katibu wa jimbo na wachungaji wote mliotoka Dar es Salaam, Morogoro, kule Tanga. Bwana awabariki. Hebu sema itajulikana Yesu yuko hapa.
Haleluya! Basi nitakwenda kuomba kwa ajili ya neno la Bwana na kuibariki sadaka ambayo mkono wako
umenyoka patakatifu pa mbinguni. Omba pamoja nami. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu ninaomba kusimama patakatifu pa mbinguni, nami namwaga damu, damu ya mwana kondoo katika viwanja hivi, damu ya Yesu inenayo mema, natakasa ardhi kwa damu ya mwana kondoo, na litamalaki anga. Baba yangu na Mungu wangu, Mwokozi wangu, uliyenituma Dodoma, Msalato Mnadani, Bwana mabwana, ndilo jina lako. Yale mafuta, ule upako, ile nguvu, ile mamlaka iwe juu yangu, nami kwa jina la Yesu najiungamanisha na majeshi, majeshi, majeshi ya mbinguni, wale malaika mie kama chombo, nikinena umenena, nikitamka umetamka. Kwa jina la Yesu Kristo, okoa waliofungwa, waliokuwa katika magereza, Bwana watoe kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wanaoteswa na magonjwa na nguvu za giza, Bwana ninatangaza ni siku tatu za miujiza, za maajabu, za ishara, za ushuhuda. Angalijue kwa jina la Yesu. Watu wa Dodoma isikiwe ya kwamba umefika kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Utukufu na uweza na heshima vina wewe milele iliyopita na milele ijayo. Nami Bwana ninainua makutano hawa wamekuimbia zaburi na sifa zako Yehova. Nami kwa damu ya mwana kondoo ninainua sadaka na dhabihu mbele zako Yehova, uitakabari kama ile ya Habili. Kwa jina la Yesu nikiweka katika chetezo cha damu, achilia ngurumo na tetemeko na moto kutoka katika ardhi, kutoka katika anga, kwa ajili ya watu wako. Tabaraki Yehova, shuka na nguvu zako, tabaraki Bwana, tabaraki Roho, tuko tayari kwa jina la Yesu Kristo,
amen. Ninaomba ipungue base na midi iongezeke. Haleluya.
Watu wa Msalato, Yesu amenituma kwa ajili yako, amenituma kwa ajili yako binti, amenituma kwa ajili yako mama, amenituma kwa ajili yako mtu mume na mtu mke. Nimeleta wokovu, ninalinena neno la Bwana Nimemleta Yesu kwa ajili ya neno la uzima. Yeye amenituma upate kufunguliwa. Ni siku tatu za miujiza, siku tatu za maajabu. Karibu upokee muujiza wako, na muujiza kupita miujiza yote ni kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Jioni ya leo ni siku ya kwanza ya mkutano wetu, nami ninaomba wewe unayenisikia uweze kufahamu kwa nini watu wengi wanamwamini Yesu Kristo. Kwa nini watu wengi wanamfuata Yesu Kristo? Maana walikuja mitume wengi na manabii wengi. Alikuja Buddha kule Asia, China na Japani, wakamwamini wakamfuata. Alikuja Bahai, alikuja Yesu Kristo, alikuja Muhammad, walikuja manabii wengi, walikuja mitume wengi. Na mimi napenda kujibu swali, kwa nini watu wengi wanamwamini Yesu Kristo? Nimekuletea jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Oh, haleluya! Kwa jina hilo leo tutakwenda kwenye mawe kule walikoficha, walikoificha bahati yako. Kwa jina la Yesu Kristo leo tutakwenda kwenye mabwawa. Oh, haleluya! Ili umwamini Yesu Kristo kule ambako ndugu yako alichukuliwa na anafanya kazi. Kwa jina la Yesu Kristo tutakwenda kwenye mashamba ya ufuta kule ambako ndugu zako wamepotelea. Oh, amina, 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 amina. Kwa nini watu wengi wanamwamini Yesu Kristo? Ninasoma Injili kama ilivyoandikwa na Marko Mtakatifu, yeye aliyemshuhudia Yesu, yeye aliyemwona Yesu akifufuka na kupaa kwenda mbinguni. Katika sura ya 6 Mtume Marko anaandika mstari wa 53 hata ule wa 56. Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai kama ilivyoandikwa na Mtume Marko sura ya 6 mstari wa 53. Biblia inasema, hata walipokwisha kuvuka walifika nchi ya Genesareti, wakatia nanga. Nao wakisha kutoka mashuani, mara watu walimtambua, yani walimtambua Yesu Kristo, wakaenda mbio wakizunguka nchi ile yote, wakaanza kuwachukua watu vitandani walio hawawezi kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo. Na kila alikokwenda akiingia vijijini au mijini au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni, wakawaweka wagonjwa sokoni, wakamsihi waguse ingawa pindo La vazi lake, na wote waliogusa wakapona. Oh, haleluya! Kwa nini Warangi wamwamini Yesu? Kwa nini Wagogo, Wasukuma, Wasambaa, Wachaga wamwamini Yesu? Kwa nini Tanzania inamwamini Yesu? Yesu ameingia Msalato, mamlaka yake na nguvu zake ziko mahali hapa. Neno la Mungu linasema, Marko akaandika, siku moja Yesu akiwa na Petro na Yakobo na Yohana na wale mitume walikwenda, walivuka ng'ambo ya bahari, bahari ya Tiberia, bahari ya Galilaya, ama ukitaka ziwa Genezareti, na mashua yao ikatia nanga, ikatia nanga. Watu walikuwa wamekwisha sikia habari za Yesu aliposhuka kutoka katika boti, kutoka katika mashua. Neno la Mungu linasema watu walipotambua ya kwamba ni Yesu ametia nanga Msalato, ametia nanga Nyamachoma, mashua yake imefika kwa damu ya mwana kondoo. Oh, neno lake linasema ikasikiwa ameingia Genezareti, na Msalato ijue, Mnadani ijue, Nyamachoma ijue, kuzimu ijue, chini ya bahari, juu ya anga, Yesu amefika Msalato. Haleluya! Kwa nini watu wanamwamini Yesu? Neno la Mungu linasema walipojua ni Yesu, nami nimekuletea Yesu mzima mzima. Wakawaleta wagonjwa. Wagonjwa walikuwa hospitali ya General, wanatarajia kufanyiwa operation. Wakawatoa General ya Dodoma. Wagonjwa walikuwa ICU, wanapumua kwa mashine za oxygen. Ikasikiwa ya kwamba Yesu mashua yake imetia nanga. Wagonjwa wakatoa yale madripu ya oksijeni na mashine za oksijeni, wakasema tunakwenda, tumekaa wiki moja, tunaona mashine zinalia, tumesikia yuko Genezareti. Haleluya! Kila alipoingia vijijini na mijini, neno la Mungu linasema waliokuwa mtaa wa Nyamastoma wakasimama, waliokuwa shule ya sekondari Msalato wakakimbia, waliokuwa Miuji wakakimbia, wakasema tunakwenda kwa Yesu. Haleluya! Na Biblia inasema wakawaleta wagonjwa sokoni. Nami natangaza mahali hapa ni soko. Leta kansa yako inanunuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Leta maumivu yako yanaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Biblia inasema wakawaleta wagonjwa sokoni. Huyu Yesu ananunua shida yako, ataiondoa shida yako. Oh, alikwisha lipa, alikwisha lipa, maana imeandikwa kwa damu ya mwana kondoo alijinunulia watu, mataifa, makabila, wa kila rangi, wafupi kwa wanene, wembamba kwa warefu, alijinunulia, amekwisha lipa. Kwa nini utekene? Njoo sokoni mahali hapa ukutane na Yesu. Haleluya! Ndio maana watu wanamwamini Yesu, maana dunia hakuna uzima. Dunia haiwezi kuwapa uzima, wala haiwezi kuwapa furaha, wala hawana amani wanadamu. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Kwa nini watu wanamwamini Yesu? Haleluya! Biblia inasema Yeye ni mwana wa Mungu, tena yeye ni Mungu. Unajua, kila mwanadamu anaishi anategemea ya kwamba siku moja atamwona Mungu.
Oh, haleluya!
Yesu ninasema habari zake, yeye alinituma kwa ajili yako, yeye ni mwana wa Mungu. Wapo watu wanaokataa, wanasema sio mwana wa Mungu. Dini zao zinakataa, makabila yao yanakataa. Wapo hata wanaosema hakuna Mungu. Leo ninasema watu wanamwamini Mungu kwa sababu ndiye mwanadamu aliyepata kuishi katika mwili, lakini hakupewa jina la Ndugai, wala hakupewa jina la Chirua, wala hakupewa jina la Sheria. Haleluya! Alipozaliwa walitafuta baba yake ni nani, wengine walipolikosa wakasema anaitwa Bini Mariamu. Maana walipomuuliza yeye aliyemzaa akasema nalikuwa ni bikira na ninyi mnanijua. Biblia imenena, vitabu vyote vimenena ya kwamba yeye ni kwa nguvu ya Roho. Oh, haleluya! Sasa kwa nini umwamini mtu tu wa kawaida? Ana jina la Ndugai, ana jina la Chirua, ana jina la Matayo. Yupo mtu mmoja ambaye jina lake silo la duniani. Oh, haleluya! Yeye alitabiriwa, jina lake ni Masihi, yeye ni Mwokozi wa ulimwengu. Amina. Nami ninawashangaa Wagogo, na washangaa Warangi, na washangaa makabila yote wanaosema kwamba sio mwana wa Mungu. Wapo wanaobisha, hata wanaofuga majini wanabisha, hata wenye mapepo wanabisha. Lakini sikiliza nikwambie, wewe bisha, lakini majini unayoyafuga yanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Mapepo unayoyaamini yanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Haleluya! Unajua watu wanaweza kubisha. Hebu soma Marko sura ya 5 mstari wa 6 na wa 7. Siku moja Yesu akamwambia Petro, Yakobo na Yohana, na tuvuke ng'ambo ya Wagerasi. Yupo mtu mmoja yuko kwenye makaburi, tunakwenda kuyachimbua, na Bwana amenituma nikutoe katika makaburi, katika pingu. Oh, haleluya! Ni siku yako, sogea, pokea uzima, sogea ufunguliwe. Oh, Roho ya Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Oh, haleluya! Amenituma kuwatangazia wagogo waliofungwa kufunguliwa kwao. Amenituma kuwatangazia wagogo na warangi walio vipofu wapate kuona tena. Mkononi mwangu ninao upanga wa moto, mkononi mwangu ninao ile nguzo. Oh, tarajia muujiza wako. Haijalishi uko kwenye daladala, haijalishi uko kwenye fremu ya duka, moto unatumwa, malaika nyumba kwa nyumba. Oh, haleluya!
Marko sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 7, Biblia inasema,
Biblia inasema majini, mapepo, vinyamkela, shetani anajua Yesu ni mwana wa Mungu.
na alipomwona Yesu kwa mbali,
Alipomuona Yehova kwa mbali, alipiga mbio.
alipiga mbio akamsujudia,
Ya. Hivi ni nani anaweza kusujudiwa? Ni nani anaweza kusujudiwa? Ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake. Akapiga magoti akasujudu.
akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa nani? Mwana wa nani?
Mwana wa Mungu aliye juu, nina nini nawe mwana wa Mungu aliye juu?
Mwana wa Mungu aliye juu. Nina nini nawe mwana wa Mungu aliye juu?
Na kuapisha kwa Mungu usinitese.
Na kuapisha, oh, usinitese leo, watateseka.
Haleluya.
Amenituma watu Usijadiliane na nguvu za giza wala mapepo wala shetani. Yule pepo alimjua ni mwana wa Mungu, akasema, una nini nami mwana wa Mungu uliye hai? Ninakuomba unisamehe, usininyonge, nyongelea mbali leo. Na utuma moto, na utuma moto, na utuma moto kwa damu ya mwana kondoo.
Haleluya! Kwa nini watu wanaamini Mungu?
Kwa nini watu Yesu ni mwana wa Mungu.
Waamini Yesu? Yesu ni Mungu. Sema Yesu ni Mungu. Popote pale
Hakuna anayesujudiwa
isipokuwa nani? Oh, haleluya!
Kwa nini makabila waamini Mungu? Kwa nini Tanzania imwamini Yesu Kristo? Wagogo wamwamini Yesu, Walangi wamwamini Yesu, Wachaga wamwamini Yesu, Wasambaa wamwamini Yesu? Kwa sababu amesema, imenenwa, yeye mwenyewe alitamka Yesu akiwa duniani katika Yohana 14:6 akasema, mimi ni njia na kweli na uzima. Haleluya!
Unajua, tulipokuwa tunakuja hapa Msalato kwenye gari waliniuliza unakufahamu? Nikasema Msalato ninakufahamu. Haleluya!
Mimi nilikanyaga mafuta ya gari mpaka Msalato kwa sababu ninapafahamu Msalato.
Kama unamwamini nabii ambaye hakutumwa na Baba wala sio umeliwa, kama unamwamini
yeye ambaye hajui anakokwenda, maana wapo manabii waliokufa kabla ya kufa wakasema mtuombee, wala sijui ninapokwenda, haijui njia, haijui njia, lakini imeandikwa, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi Yesu Kristo.
Oh, haleluya!
Yeye ameenda kuandaa makao, anaijua njia, anaijua njia. Kwa nini unamfuata mtu ambaye unamwambia unakwenda Arusha, barabara ya Arusha ni hii, yeye anakupeleka barabara ya Iringa na unamfuata nyuma? Huyu atakupoteza. Geuka, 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 geuka. Neno la Bwana linasema katika Mithali 14 ya kwamba ipo njia ambayo inaonekana sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti.
Usipotee, usipotee.
Ni Yesu peke yake, yeye ndiye aliyetumwa, yeye aliyetumwa, hapana mwingine zaidi yake, na yeye ni wa kweli.
Hebu sema Yesu ni wa kweli, na yeye alijua
kabla yake walikuja wevi na wanyang'anyi. Alijua baada yake wapo watakaokuja waseme ya kwamba wametumwa na nani? Na Mungu. Nami nataka nikuhakikishie ya kwamba ni Yesu Kristo ndiye mtume nabii mkuu aliyetumwa kuja kuokoa wanadamu.
Musa
Musa alitumwa kwenda Misri, lakini yeye wa Waisraeli.
hakuwa mwokozi
Elia alitumwa, Elisha alitumwa, lakini hakuwa mwokozi wao. Alikuja Bahai, lakini sio mwokozi wao. Ni Yesu peke yake, yeye ndiye njia na kweli. Oh, haleluya! Nami nikusomea maandiko, Yohana wa kwanza 5:20, 5:20. Yeye ni wa kweli.
Kwa nini
watu wamwamini Bwana, watu wamwamini Mungu? Kwa sababu yeye ndiye wa kweli. Wengine watakupeleka kusiko, wengine hawana mamlaka ya Mungu, wengine hawana jina la Mungu. Wewe ulijua ya kwamba Yesu ni jina la Mungu? Biblia inasema Yohana wa kwanza
5:20,
Biblia inasema, nasi twajua kwamba
Nasema tunajua kwa uhakika Yesu
mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli
amekwisha kuja, ametupa akili kwamba tumjue Yesu Kristo, yeye ndiye wa
kweli, nasi tumo ndani yake.
sisi tulio ndani yake.
Yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Yeye ni wa kweli, Yesu ndani ya mwana wake.
Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Haleluya!
Yesu ni Mungu, sema Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Kwa nini unamwabudu nabii asiye Mungu? Kwa nini unasujudia? Unasujudia. Sikiliza, zipo dini, yapo madhehebu, wakiingia katika masinagogi wanaabudu kwa Mungu wa uongo, wanapiga magoti kwa sanamu, wanasema Mama Karubandika utuombee. Wanakwenda kwa madhabahu zao, wanasema utuombee kwenye sanamu. Sio Mungu wa kweli, huyo sio kweli, wala hakutuma tena ndani yake hamuna uzima. Ni Yesu aliye Mungu wa kweli, na yeye ndiye uzima.
Haleluya!
Oh, haleluya! Wagogo, Bwana Yesu asifiwe.
Ni mswano.
Biblia inasema Yesu ndiye uzima. Yeye alikufa, siku ya tatu akafufuka. Sikiliza nikwambie, hivi unaweza kuongea na mtu aliyekufa, aliye kaburini? Unaweza kuongea naye aliye kaburini?
Haiwezekani.
Unaweza kumwomba baraka akakupa?
Hapana.
Aliye kaburini unaweza kumwambia akupe kazi akakupa? Unaweza ukamwambia unaumwa akaachilia uzima? Wapo manabii na mitume ambao walikufa, ambao walikufa. Kama unataka ushahidi, nenda Israeli, nenda Yerusalemu, utakuta kaburi la mfalme Daudi. Ukienda watakwambia hili ni la Yakobo, ukienda watakwambia hili ni la Raheli, na yule mtume kaburi lake lipo, nao wanakwenda kumwabudu, lakini kaburi la Yesu halipo, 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 halipo. Tena neno la Mungu linasema akisha kufa hafi tena. Mitume Musa anamsubiri Yesu afufue, Ibrahim anamsubiri Yesu afufue, na yule anayemwamini na Bahai na Yuda na Iskarioti na Petro na Yakobo na Yohana na nani, wote wanamsubiri Yesu, Yesu afufue. Kwa nini unamwabudu yeye ambaye hana uzima? Kila mwanadamu atakufa. Sasa aliyoko kaburini ameshindwa kujifufua, atakufufua? Umeachwa. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Haleluya! Unajua, ninaipenda Biblia na ninaipenda Korani, maana Biblia inasema katika Petro wa kwanza 2:22 Yesu hakutenda dhambi, na Korani inasema katika Korani 3:45 hakutenda dhambi, ni mtakatifu. Ninaipenda katika sura ya 4 mstari 171 hata Korani inasema Yesu ndiye atarudi. Kwa nini watu wanamwamini Yesu? Watu wanamwamini Yesu, watu wanamwamini Yesu. Kwa nini watu wamwamini Yesu? Kwa nini watu wamwamini Yesu? Yeye ameshuhudiwa, yeye ameshuhudiwa, yeye ameshuhudiwa na vitabu vyote vya dini. Haleluya! Ukitaka kujua Yesu ni wa kweli, Yesu ni uzima, kwenye vitabu vyote vya dini ameandikwa, ameandikwa. Lakini wengine humu hawamo, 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 hawamo,
Amina. Hawamo, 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 hawamo.
hawamo, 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 hawamo. Haleluya!
Amen.
Ni Yesu peke yake ambaye Mungu aliyemtuma anaaminiwa na watu wote, hata kama wataji jina lake kwenye vitabu vyao wameandika. Yeye sio mtu wa kawaida, yeye ni ufufuo na uzima. Oh, haleluya! Kwa nini watu wanamwamini Yesu?
Sikia nikwambie, siku moja, yes, naona sauti inakaa sawa. Weka vizuri sauti. Weka wagogo wasikie injili habari njema. Baada ya muda mchache inakwenda kutupa moto kwenye dari za nyumba zao. Imekwisha tuma malaika, malaika wanawasha moto, tunguli zao zitaungua, uchawi wao utaungua, majini yao yatafunguliwa. Tuyaone live barabara ya Arusha yakitembea leo, yanapigwa leo, yanang'olewa kwa damu ya mwana kondoo. Amenituma Yesu, amenituma Yesu.
Yaani nami nina asilimia zaidi ya 100. Waambieni wachawi wa Chamwino, wa Dodoma, wa Chibelela, wa Mtumba, wa Ihumwa,
wa Msalato,
wote wakusanyike usiku leo,
wanapigwa, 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 wanapigwa. Haleluya.
Unajua ninasikitika kwa sababu walio na mateso
hawako hapa. Hapa ni sokoni. Waleteni kwa Yesu, waleteni kwa Yesu. Hii ni neema, hii ni neema, hii ni neema, hii ni neema. Watu wa Msalato, watu wa Mnadani, hii ni neema. Nimekuja na Yesu mzima mzima. Tumetoka Dar es Salaam, hatukuja kuangalia nyumba za Chamwino, nyumba za Dodoma, makao makuu, hatukuja kuangalia ikulu ya Dodoma. Tumekuja kwenu ninyi mliomwamini Yesu Kristo
mwana wa Mungu aliye hai. Wote waliofungwa wapate kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya. Siku moja Yesu alikuwa anapita katika mji mmoja unaitwa Nain. Katika Luka sura 7 mstari wa 11,
akawakuta watu wamebeba jeneza, wanaimba nyimbo zile za kwenda kwenye makaburi.
Tuonane paradiso, tuonane paradiso. Wanaenda tumpelekea kalale, akirudi bahati yake.
1, 2, 3, wanakwenda kuzika, wanakwenda kuzika. Biblia inasema alikuwa ni mtoto wa pekee, mtoto mmoja, tena naye ni mjane, mume wake amefariki na mtoto mwanaume aliyekuwa amesalia naye akafariki. Neno la Mungu linasema, Daktari Luka anaandika akasema, Yesu akamwonea huruma yule mama. Nami ninakwambia Yesu anakuonea huruma wewe uliye mdogo, wewe uliye Mlange, wewe Mtanzania, Mchaga, wewe unayenisikiliza, wewe Muha unayenisikiliza, kwa damu ya mwana kondoo anakuonea huruma. Amenituma achukue shida zako, akufute machozi yako, magonjwa yako aondoe, akufungue kutoka katika vifungo. Yeye amenituma, anakuonea huruma. Oh, haleluya. Alipoliona jeneza, alipoliona jeneza, alipoliona jeneza, aliona huruma, aliona huruma. Biblia inasema aliona huruma. Beba hilo, beba hilo, beba hilo, beba hilo. Yesu akawakuta watu wanatembea, wanakwenda kuzika katika mji wa Naini, katika mji wa Naini. Akawaambia, shusha, weka jeneza chini. Akamwona yule mama mjane huruma, akawaambia fungua jeneza. Watu wakashangaa, wakasema huyu mtu amekwisha kufa. Wakasema haiwezekani tena. Wakasema daktari alipima ya kwamba alikwisha kufa toka juzi. Yesu akaangalia, akamwangalia yule kijana, akamwambia, kijana, inuka. Yule kijana akainuka. Oh, haleluya. Akampeleka, akampeleka, akampeleka kwa mama yake, kwa mama yake, kwa mama yake. Oh, haleluya. Unajua, akawaamuru watu, akawaambia, ili mjue ana uzima, maana mzimu hauli chakula, mpeni chakula ale. Wakampa chakula ale. Oh, haleluya.
Nami nimekuja kufungua makaburi, nimekuja kufungua makaburi, nimekuja kufungua makaburi, nimekuja kufungua makaburi.
Hallelujah. Yes. Yes.
Makaburi funguka, makaburi funguka, waliofungwa, waliokufa wanafufuliwa, waliokufa wanakuwa hai kwa jina la Yesu.
Amina. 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 Amina.
Haleluya. Kaburi la mateso yako linafumuliwa leo kwa damu ya Mwana-Kondoo. Narudisha uzima uliochukuliwa na mauti, na roho za wafu, na roho za waganga, na roho za wachawi. Wamepigwa, wamepigwa, wameondolewa, wamezimwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Sasa unajua watu ni wabishi, wanadamu wana shingo ngumu. Basi pale Msalato wakasema, unajua yule mtu aitwaye Yesu sio kwamba alimfufua yule kijana. Daktari mwingine alikuja akapima akasema hivi, eti yule kijana alikuwa amezimia. Wakavumisha uongo ili kuondoa muujiza wa Yesu. Wakasema yule kijana alikuwa amezimia, alikuwa hajafa. Sikia nikwambie, huwezi kumficha Yesu, wala nguvu yake haifichiki, na leo haitafichika, itajulikana yupo yeye mwana Mungu aliye hai. Siku moja Biblia inasema katika Yohana 11, mtu mmoja aitwaye Martha, mtu mmoja aitwaye Martha na ndugu yake Mariamu. Biblia inasema walikuwa na kaka yao anaitwa Lazaro. Lazaro wa Betania alikuwa ICU ya Betania, alikuwa ICU ya hospitali ya General Dodoma, amewekewa oksijeni Lazaro, analishwa kwa mrija, yaani ananyanyuliwa, anageuza kushoto na kulia. Na yeye Biblia inasema alikuwa ni rafiki wa Yesu. Martha, Mariamu wakatuma taarifa kwa Yesu. Yesu alikuwa akihubiri, akisema na upepo, akisema na bahari, akiponya wagonjwa wenye ukoma, wenye ukimwi, wenye korona. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, hata korona inapona. Nileteni wagonjwa wa korona, ni mimi na damu ya Yesu. Haleluya. Martha na Mariamu wakatuma ujumbe, wakasema, kamwambieni Yesu, yeye ampendaye yuko hospitali ya General ICU, yuko Betania ICU. Yesu akasema, aha, hawa watu nilipomfufua kijana wa Naini walisema hakufa, alikuwa amezimia. Yesu akamwambia Petro, Yakobo na Yohana, akawaambia wanafunzi wake, nami naendelea kuhubiri, naendelea kuponya. Petro anamuuliza Yesu, vipi? Siku ya kwanza imepita, twende, Lazaro anaumwa. Yesu akasema, ninataka wajue, nataka wajue Lazaro afe, wamweke kwenye gereza, wachimbe kaburi futi 6 chini, wamwage na udongo, ndipo nitakwenda, ndipo nitakwenda, ndipo nitakwenda. Haleluya! Akamwita Martha, nenda kule, Martha nenda kule. Akamwita Petro, Yakobo na Yohana, akasema turudi Wayahudi, twende, twende nikamwamshe Lazaro. Wakadhani kwamba amelala. Walipofika, Martha akasogea, Martha akasogea, Mariamu akasogea, akaanza kulia, Yesu, ulikuwa wapi Yesu? Ulikuwa wapi Yesu? Ulikuwa wapi Yesu? Amekwisha kufa, amekwisha kufa. Yesu anamuuliza Mariamu, je, si nilikwambia ukiamini atafufuka? Mariamu anasema siku ya mwisho, na leo atafufuka siku ya mwisho, naam leo. Akamwambia twende. Mariamu akaenda akamwita na Martha ndugu yake, na Martha ndugu yake, wakaanza kulia, wakaanza kulia, wakasema, Yesu, unawaona watu wote hawa wameweka matanga, wameweka matanga, unaona. Ikawa Yesu akawakuta wako kwenye msiba, wanakula pilau, wanatinda msiba, wanakula pilau. Yesu akasema, ndio nilitaka hivi hivi niwakute wanamaliza msiba. Martha analia, Martha analia, Martha analia, Martha analia.
Martha analia, Mariamu analia. Yesu akasema mumemweka wapi? Wakasema Yesu wala usisubutu, ananuka. Nami nakwambia ndoa yako inanuka, inasafishwa. Biashara yako inanuka, inasafishwa. Maisha yako yananuka, inasafishwa. Oh, akaniambia, akawaambia nyosheni. Walipomweka Lazaro, walipomweka Lazaro, walipomweka Lazaro, walipomweka Lazaro, walipomweka Lazaro, walipomweka Lazaro, Martha akasema ni hapa, unaona kuna jiwe. Akasema hebu liondoe jiwe, hebu chimba, hebu chimba, hebu chimba, hebu chimba, hebu chimba, hebu chimba, hebu chimba. Lazaro yuko wapi? Hebu chimba, hebu chimba, hebu chimba, hebu chimba, tayari, tayari, tayari. Yesu akasema Lazaro njoo, hebu sema njoo. Lazaro akafufuka. Ay, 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 ay. Haleluya, haleluya, haleluya. Leo unafufuka, leo unafufuka. Kila kilichokufa kitakuwa hai. Yeye ni ufufuo, yeye ni uzima, yeye ni ufufuo, yeye ni uzima. Hakuna kama Bwana, hakuna kama Yesu. Amenituma, ni wewe tu uamini, ni wewe tu amini. Amenipa na funguo, amenipa na funguo, amenipa na funguo. Waliofungwa na fungua, waliofungwa na fungua, waliofungwa na fungua, wamefungwa na magonjwa na fungua. Biashara yako imefungwa, ninaifungua kwa jina la Yesu. Nikitamka Yesu ametamka, nikinena Yesu amenena, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Haleluya. Sikia nikwambie, haijalishi maisha yako yamepinda na kesho yako haijulikani. Ulikuwa ni binti, umezaa na mwanamume amekuacha, wa pili akakuacha. Njoo kwa Yesu, tutamimina damu ya mwana kondoo. Utaolewa na kijana safi na anamjua Yesu, anamjua Yesu. Usilie, usilie, yeye hurejesha kila kilichokufa, kila kilichokufa, kila kilichokufa. Wameiba, wameua biashara yako, wametuma roho ya chuma ulete. Tunakwenda walikoifunga, kwenye vyungu vyao tunavunja, chupa zao tunavunja, maana imeandikwa, mimi ni nyundo, kama vile nyundo ivunjayo mawe vipande vipande, ndivyo Yesu amenituma nivunje, amenituma nivunje, chupa zao nivunje, vyungu vyao nivunje, madhabahu zao nivunje, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mwamini huyu Yesu, akija usiachwe, akija usiachwe. Utaachwa na dini yako, utaachwa na mtume wako, utaachwa na nabii wako ambaye anamsubiri Yesu amfufue. Ni heri umwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Neno la Bwana linasema hata ukifa unapita mautini na kuingia uzimani, kama Yesu alivyo wa milele. Waliomwamini Yesu ni wa milele. Kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, pokea uzima wako. Haleluya, haleluya. Praise team. Haleluya. Nalifurahia waliponiambia
Twende nyumbani kwa Bwana.
Nilifurahia
Waliponiambia na twende nyumbani kwa
Twende nyumbani kwa Bwana, twende nyumbani kwa Bwana.
Oh, kuna uzima nyumbani kwa Bwana, twende. Oh, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Nilifurahia
Waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Oh, nalilukaluka waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Nilifurahia
Waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Oh, twende nyumbani kwa Bwana. Twende nyumbani kwa Bwana.
Ninawaita walio mbali.
Uzima nyumbani kwa Bwana. Twende.
Njoo pokea muujiza wako.
Oh, twende.
Njoo pokea uponyaji.
Twende.
Haijalishi una kansa, kifua kikuu, haijalishi ni ukimwi, haijalishi ni magonjwa ya moyo.
Oh, kuna amani. Oh, kuna Oh, Oh,
Wewe unaitwa.
Oh,
Neno la Bwana linasema.
Mzigo wako kwa Yesu.
Nyumbani kwa Bwana.
Jehova Bwana amenituma, na wale malaika wanaofungua wako mahali hapa,
Nalilukaluka waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Nalifurahia
kutoka
Waliponiambia na twende
katika magereza zao, toke kwenye vifungo.
nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Amenituma Yehova, yaliyokufa yawe hai.
Nalifurahia
Yeye ni ufufuo na uzima.
Waliponiambia na twende, oh twende,
Mungu wa miungu ndilo jina lake. Yaliyoshindikana kwa wanadamu,
nyumbani kwa
oh
kwa
Bwana,
twende,
Mungu yanawezekana.
nyumbani kwa Bwana,
oh kuna uzima,
Oh, haleluya.
nyumbani kwa Bwana,
oh kuna amani
nyumbani kwa Bwana.
Hebu mshike jirani yako mkono. Wewe uko mbali, mshike jirani yako mkono, na wote tusogee katika madhabahu hii. Endelea na nyimbo nalifurahia, mshike jirani yako mkono.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Sogea mahali hapa.
niambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Wewe ulioko mbali, Yesu anakuita.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Yesu anakuita. Upokee nguvu na uwezo wake na uponyaji katika maisha yako.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana,
Ufunguliwe kutoka katika vifungo vya giza, katika madhabahu za kuzimu.
nyumbani kwa Bwana,
Mahali hapa kuna uzima,
Uponyaji,
nyumbani kwa Bwana,
mahali hapa kuna uponyaji, mahali hapa ipo nguvu, mahali hapa upo
uzima, kuna baraka,
kwa Bwana,
uweza, mahali hapa ipo mamlaka, mahali hapa upo
nyumbani kwa Bwana,
nguvu zote,
uweza, mahali hapa ipo nguvu.
nyumbani kwa Bwana,
Yale mafuta yamemiminwa
nyumbani kwa Bwana,
kuna uweza,
na wale malaika wameshuka wapate
kuna uponyaji,
nyumbani kwa Bwana,
kukugusa kwa damu ya mwana-kondoo.
kuna kubarikiwa,
nyumbani kwa Bwana,
kuna kuokolewa.
nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana,
Twende, twende,
nyumbani kwa Bwana,
twende,
nyumbani kwa Bwana,
twende,
nyumbani kwa Bwana,
twende.
Wewe uliye mbali, inahitaji kuomba kwa ajili yako,
nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana,
Kuna
kuomba kwa ajili ya uponyaji wako, kuomba kwa ajili ya uzima wako.
nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana,
kuna kupona.
Sauti hii inasikika kuzimu, inasikika kwenye mapango, inasikika kwenye majabali, inasikika chini ya ardhi, inasikika kwenye nyumba za watu.
nyumbani kwa Bwana, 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 nyumbani oh, kuna uzima,
Sogea mahali hapa, damu ya mwana-kondoo inenayo uzima,
kuna furaha,
Nyumbani kwa Bwana,
inanena uzima.
nyumbani kwa Bwana,
oh twende,
nyumbani kwa Bwana,
oh kuna uzima, oh kuna amani,
nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana, nyumbani kwa Bwana.
twende, twende nyumbani kwa Bwana.
Naomba unyoshe mkono wako namna hii, popote ulipo, haijalishi uko kwenye banda la Tigo Pesa, M-Pesa, uko kwenye fremu unauza mchele na matunda, haijalishi umekalia pikipiki unasubiri mteja uweze kumpeleka Dodoma mjini, mahali popote ulipo, nyosha mkono wako ili nimwambie Bwana juu yako. Ninaomba ufuatishe maneno haya nitakayo yanena. Sema: Mungu aliye hai,
Mungu liye hai,
katika jina la Yesu ninakuja mbele zako jioni ya leo.
katika jina la Yesu ninakuja mbele zako jioni ya leo,
Nimesikia sauti yako ya kwamba wewe ni njia na kweli na uzima.
nimesikia sauti yako ya kwamba wewe ni njia na kweli na uzima,
Hakuna atakayemwona Mungu isipokuwa kupitia kwako Yesu.
hakuna kupitia kwako
Ee Yesu uliyekwenda Galilaya, Genezareti, ukawaponya walioshindikana kwa madaktari wanadamu, ninaomba jioni ya leo, gusa maisha yangu. Ninaomba kwa damu ya mwana-kondoo, nitakase, nisafishe. Mimi ni mwenye dhambi. Ee Yesu, Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Jioni ya leo ninakupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa damu ya mwana-kondoo ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninakuomba Yesu, ponya maisha yangu, familia yangu, kazi yangu, watoto wangu, biashara zangu, nguvu za giza za kichawi, nguvu za giza za magonjwa, achilia kwa jina la Yesu. Ninavunja kila ngome na madhabahu za kuzimu kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, unitunze, nitakufuata hata utakaporudi kulichukua kanisa kwa jina la Yesu. Amen. Damu ya Yesu
Damu ya Yesu
inanena mema.
mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Oh, inanena mema.
Damu ya Yesu inanena
Oh, inanena mema, inanena uponyaji, inanena uzima, inanena wokovu, inanena kufunguliwa.
mema. Inanena mema.
Nami ninakwenda kumwambia Yehova juu yako, juu yako, pokea uzima, utoke katika makaburi, ufufuke kutoka katika magonjwa, ufunguliwe kutoka katika vifungo. Wenye kansa uzima, wenye uvimbe operation, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe unayeamini unapokea uzima. Ninawatuma malaika wale wenye nguzo, nguzo ya moto, wanagusa tumbo lako, wanagusa kifua chako, wanagusa mwili wako, wanagusa biashara yako, wanagusa huduma yako, wanagusa kazi yako, wanagusa nyumba yako kwa jina la Yesu.
Inanena mema. Oh, inanena mema. Damu yanena uzima. Yanena uzima. Yanena uzima. Damu yanena.
Wachungaji wawili kwenye microphone na wengine tunanena uzima kwa ardhi, kwa anga. Gusa kila mtu aliyoko katika viwanja hivi kwa damu ya mwana kondoo. Nami ninakwenda kwanza kwamba ninamwita Bwana na moto, na wale malaika majeshi ya Bwana yashuke mahali hapa. Ninalitamalaki anga, waitamalaki ardhi, nyumba kwa nyumba, Msalato, mwanadani, nyama choma, kwa damu ya mwana kondoo. Ninasimama hapa takatifu pako, Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninashusha moto katika anga moto, katika anga moto, katika anga moto, katika anga moto, wale malaika, wale malaika, wale malaika, wale wenye nguzo, nguzo ya moto, na mwaga damu, damu ya moto, damu ya mwana kondoo, katika ardhi moto, katika ardhi moto, katika kila nyumba moto, katika kila nyumba moto, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kila madhabahu, madhabahu za giza, madhabahu za giza,
Mungu aliye hai, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo hai, katika jioni ya leo tunatangaza wokovu, tunatangaza wokovu katika mji wa Msalato, tunatangaza ushindi, tunatangaza uzima, tunatangaza kufunguliwa kwa waliofungwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunajenga madhabahu, madhabahu yako Bwana katika mji huu, mji wa Msalato, tunajenga madhabahu, tunabomoa madhabahu za shetani, tunabomoa madhabahu za shetani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunawasha moto, tunawasha moto, tunawasha moto, tunaunguza, tunateketeza madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote, manabii wa Baali tunawachinja katika jina la Yesu. Manabii wa Baali, waganga wa kienyeji.